Mtazamaji wangu, mara nyingi sana hapa Double Updates, wale ambao huwa wananifuatilia huwa nawaambia kwamba inabidi hawa viongozi wetu tuishi nao kwa akili nyingi sana, na kama wewe ni mtu ambaye huwa ukiona kitu unataka kuichukulia hivyo hivyo ambavyo umeiona, especially kutoka kwa viongozi wetu, basi kuna mambo mengi ambayo wewe utaishi kukosa kuelewa. So juzi kati hapa kumekuwa na issues za vituo vya polisi kushambuliwa huko mashinani Mlima Kenya, lakini pia vile vile tulidiscuss kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ambao walitaka sisi kama wananchi tuamini kwamba maandamano ilikuwa ni ya Wakikuyu au ndo hawajafurahia namna ambavyo serikali inavyofanya kazi, yani wanataka tuamini hivyo, elewa, si, not that sasa ndo kitu ambacho kipo, lakini viongozi walitaka tuamini, especially wale wa broad based, kwamba maandamano imekuwa ni ya Mlima Kenya and ambaye anadaiwa kuchochea, lakini pia vile vile kupanga vijana ni Rigathi Gachagua. But again kuna kitu roho inakataa kuamini hapa. Yani, I don't know kama kwa upande wako unaiamini or na wewe pia unaiona kama hivyo hivyo wanataka kukuonyesha. Na nilikwambia vizuri kabisa, maafisa wa polisi na viongozi mara nyingi wanaweza wakawa wanazungumza kitu ili wewe uichukulie wanavyokuambia, lakini mara nyingi kuna kuwaga na vitu nyuma ya pazia. Kuna huku mbele ya pazia, lakini sasa kuna nyuma ya pazia. Yaani mbele ya pazia ni kitu ambacho wewe unatakiwa kuona. Of course mgeni unapoingia kwenye nyumba, huku kwingine unatakiwa kuona picha nyingine, lakini sasa nyuma huko hawezi wakakuruhusu uone kitu ambacho kinaendelea. Ndio kitu ambacho huwaga kinafichwa. Yaani kitu ambacho kipo nyuma ya pazia ndio huwa kinafichwa. Huku mbele huwa wanataka wewe uone hivyo hivyo wanavyokuonyesha. Sasa swala la watu kuvamia vituo vya polisi bila sababu, wacha hata bila sababu, eti kuvamia vituo vya polisi, sio kuchoma makoti eti kwa sababu ya maandamano, haijawahi ku make sense kwa upande wangu mimi, na itanichukua muda kabisa ndo niamini kwamba watu walitoka tu from nowhere wakaenda wakachoma police station au wakaenda wakaingia mahakama wakachoma mafiles wakaiba sio mabunduki na nini na vitu kama hivyo. Itanichukua muda kabisa niamini, kwa sababu kuna baadhi ya maswali ambayo najiuliza, lakini sioni kama napata majibu. Hebu tuifikirie kwenye hii angle. Lazima tuumize akili kidogo, lazima tuumize vichwa kuhusu vitu ambavyo vinaendelea. Yaani kule mashinani, nyie wenyewe mnaelewa maisha ya mashinani jinsi ilivyo. Yaani leo hii mzee kuanza kufikiria kwenda kuvamia kituo cha polisi mashinani, huo mtu basi atakuwa chizi fulani, atakuwa ni mtu ambaye sijui ndo anataka kifo au ndo anataka nini? Kwa sababu sisi mashinani mpaka leo watu bado wanaamini ukiona ile Mahindra inapita au hata inaingia mitaa huko chini, watu wanakuwaga washapanic kabisa. Na hata kama ndo kutuma mtu, ndugu yangu, unamtumaje mtu kwenye kituo cha polisi aende sio akachome? Unajua kuna ideas zingine okay, ndo nini ifanyike? Okay, yani unamtumaje mtu aende achome kituo cha polisi? Ndo nini ifanyike? Benefit ni gani? Umeelewa mtazamaji wangu? And mimi nataka niseme hivi, inaweza ikawa rahisi kabisa kuconvince mwananchi kuenda labda kuiba duka la mtu. Inaweza ikawa hata ni kwa mfano, acha nitumie mfano wa supermarket. Unaweza ukaconvince mtu kwenda pale kwa sababu pale anajua na akiingia kuna baadhi ya vitu ambavyo anaweza akapata. Mwisho wa siku anaweza akatumia or yani bila wasiwasi yoyote, yani anaweza akachukua mafuta ya kupika, anaweza akachukua mahindi, anaweza akachukua nini, anaweza akachukua vitu vingi sana. But kuniambia mtu alienda police station akaiba bunduki, yani eti kwa sababu ya maandamano, au uongo. Uongo. Eti kuchoma koti ya nini sasa? Wanachoma kwa sababu gani? Eh? But naamini pia the only people ambao wanaweza wakaruhusu hii ikafanyika ni serikali yenyewe. Yaani watu kwenda kuvamia kituo cha polisi, serikali ndio inaweza ikakubali kitu kama hiki kifanyike. Yes. Kwa sababu okay, hiyo inatokeaje? Hata wewe ukiulizwa hiyo inafanyikaje utajibu nini? Eh? Utajibu ni kwa sababu lazima umwambie pale ukienda police station, kwa sababu ukienda police station ni kama unataka vitu, ni kifo. Wale Ukienda kuiba, unataka kuchoma unayoibe kituo cha polisi, inamaanisha uko tayari kufa. So pale ni vita, na unaendaje hiyo vita mikono mitupu au mkono mtupu? Nyie hamuoni kama ni kitu ambacho serikali yenyewe inaweza ikapanga? Okay, na nini inakuonyesha serikali haiwezi ikapanga kituo cha polisi kuchomwa? Ipo? Hakuna. So it's possible. Tunapoendelea kufikiria kitu ambacho wanatuambia kwamba kuna wanasiasa, and of course Rigathi Gachagua ndo alikuwa anatumana, sijui kituo cha polisi kichomwe, sijui bunduki ziibwe, sijui mahakama zichomwe. Hebu tuanze kufikiria kwenye hiyo angle ya kwamba what about kama serikali ndio ilikuwa inapanga vitu kama hivyo, kwa sababu this is not the first time tunazungumzia maafisa wa polisi kupanga au viongozi wetu kupanga hivyo, wakiwa wana connect na maafisa wa polisi ili vitu vionekane hivyo ambavyo vimekuwa vikionekana. Inafanyika and it's possible. So nimeona press hawa maafisa wakubwa kwenye idara ya ulinzi, I think huko upande wa Mlima Kenya, wakisema kwamba wamekuwa wakifanya uchunguzi and so far kuna baadhi ya vitu ambavyo wameshafanikiwa kupata and I think watakuwa wanavirudisha sehemu ambazo zilikuwa zimetolewa, wakisema kwamba hawataruhusu watu wafanye nini, waibe. Sasa unaona namna ambavyo, okay, I think uione kwanza hiyo video ndo uone tu ni script drama fulani ambayo imetengenezwa hapa, alafu uone jinsi vitu vilivyo, alafu nikuchanue kitu ambacho kinaonekana so far kwenye hili suala la eti si police station kuchomwa na wananchi, si kutumwa na kina nani kwenda kufanya nini kwenye makoti yetu. So kwanza kabisa uione press ya maafisa wa polisi kitu ambacho wanasema, alafu ndo tuendelee.
Today because we've been able to arrest one Geoffrey Mbugua from Masako area within Ruiru, and we've been able to recover certain items that we believe were looted during that day. Mattresses from Quickmart. We also have gas cylinders. We have bicycles, the small ones. We also have fluorescent tubes that we believe were taken from various shops, electronic shops. We also have TV screens. And apart from that, we've come to realize he's also a serial offender. And because we've been able to recover other things, he is also involved in adulterated alcohol. He's been producing a fake alcohol. We've been able to get KRA stickers, which is very illegal. We've been able to get ethanol, 42 liters of ethanol. We've also been able to recover several bottles of liquor, that is from Vodka, People, and County. That is Vodka, County, and People. That is what he has been producing. And besides the cylinders from Quickmart, there are so many others which we believe are gotten from various small shops or small vendors, which is very unfortunate. And this was been able to happen because of the efforts both from the members of the public and from our police. And because of this, we also want to send a very strong warning to anyone who was involved in the mass looting that happened. You have no space, and you will not enjoy the fruits of other people's labor. We will be coming to you, and we will get you. We already have 154 people, suspects that have been arrested, holding various items that were stolen, and some even include our firearms that were lost in Dagoretti police post. This person is clearly an offender, a criminal, because he can go to an extent of making his own cigarettes, supermatch, his own alcohol. That's a dangerous person and a saboteur to our economy as well. We've been able to check the cigarettes that we've recovered supermatch. Actually, the contents are not real cigarettes. It's something like assorted leaves and sawdust.
And at the same time, he seems also to be dealing with bhang, because we've also recovered a rizla. That is the material that is used to wrap bangi. That is cannabis sativa. We have several officers who are injured on 25th. Majority are recovering. We have one who is still in hospital. The rest are recovering at home. And most of them with plasters, that is POP, and because of fractures. We got that information as well from social media, and we tried making follow-ups. And the report we are getting as at now, he is not the person. But we will still continue the investigations just to be sure. But the preliminary investigations is that he is not the one.
Kwanza ni ile ya nini, kwanza anatengeneza
Tatengenezi moja smart bond. That is,
serikali.
yeah, the people.
Njia kidogo.
These are different materials. This looks different.
Unaona kama Kariobangi hii supermarket, unaona soda za ile bao imepigwa rangi.
Imechanganywa na tobacco kidogo.
Ana kidogo lakini kubwa.
Yeah, matawi though, but you can see.
Angalia. Imechanganywa na bao.
Ambao
Na inafanana
How about the cylinders? This happened during demonstrations, right?
Tuko nazo hapa leo.
Assorted.
Hii ni mingi. Hii ni soko.
Lori mingi.
Tuko nazo zimeweka kwa nyumba.
Hey. This is very dangerous, man. Unajua ni vizuri ange isikae mikono.
Ndio Alafu nilikuwa natengeneza kitu.
Akuja na nguo. Hizi haziuzi.
Ni ile Kariobangi.
And it's for export? No. This one is not for export.
Hii si export, hii ni ile kutengeneza local.
Local.
Anajitengenezea lakini si
I can't explain.
Tuzipigange tu.
Unaingia. Sasa
Pole.
Kabla nianze. Ngoja, sema haraka kabla. Ziko hapo polisi. Ah, hatuuzi.
Simuona hizi vitu ziko hapa magasi.
Ni zile zilikuwa zimeibiwa wakati wa nini?
Wakati wa nini?
Maandamano. Nyoka. Aya.
Yako mzee.
Kwa nini hamtakangi kunipigia?
Betri ni ya isu no ithe ya mathigara na spirits, unajua pia nauzanga spirits.
By the way.
Alafu sijui kama umegundua when it comes to uchunguzi ambazo sisi wenyewe ndio tunataka wafanye, huwaga hawafanyi, na hata wakifanya inachukuaga muda sana. Unaambiwa subirini, sijui tunaomba siku 21 tutakuja kuambia kitu ambacho tutapata, sijui subirini, sijui imekuwa inakuwaga ni nyingi sana. Ni juzi tu hapa tumekuwa tukizungumzia story ya anaitwa Ojwang. Ni juzi tu hapa tumekuwa tukizungumzia story ya Ojwang Albert. Yaani tukasubiri, tukasubiri, tukasubiri mpaka leo tunaongea. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Ni mwezi wa 7 tarehe 2. Ya tunaongea leo, hakuna hata yani hata wewe mwenyewe uelewagi ni nini ilifanyika. But itaenda iende iende ipotee kabisa. Lakini when it comes to scripts zao ambazo waga wanapanga and wanataka hiyo dakika moja hiyo washafanya uchunguzi, washapata vitu ambavyo vilikuwa vimepotea, vimeibiwa, sijui vimefanyika, ndio ionekane kwamba sasa maafisa wa polisi wanafanya kazi. When it comes to masuala ya goons, tunatamani kujua ni kina nani waliletwa town. Hiyo hawawezi wakatuambia. Hawawezi, kwa sababu sisi tuliona maafisa wa polisi wanatembea na goons. Hawawezi wakatuambia goons waliletwa na nani. Na the same same goons wamekuwa wakiwalaumu kwamba oh, hawa ndo wanaharibu, hawa si ndo wametumwa. Umeelewa? Vitu ambavyo hatuna interest nazo. Unajua wanatakaga ionekane kama sisi we don't care kama you know? Ni kama sisi we don't care kama wananchi wa kawaida when it comes to masuala ya maafisa wa polisi kufanyiwa vibaya. There is nothing like maafisa wa polisi kufanyiwa vibaya. Wao wenyewe ndo wanajua ni namna gani wanapanga scripts zao. So angalia, mpaka unaonaga wanafanyaga uchunguzi wanamaliza hawa watu ni ujanja nyingi tu wanajuaga hapa. Hapa tunajua namna ambavyo tunafanya mambo. Ndio ionekane sasa maafisa wa polisi wanafanya kazi vizuri eh. Kwani wewe unaweza ukavamia kituo cha polisi eti watu, kwa mfano sasa, kwa mfano tuongeni tu ukweli, ile Kikuyu nyie mkiona Kikuyu constituency huko kwa Kimani Ichung'wah huko, wewe unataka kuniambia watu wa eneo hilo wana uwezo wa kuchoma? Hawawezi. Inamaanisha wametoka sehemu nyingine, na kama wanatoka sehemu nyingine, ndugu zangu, yani ilikuwa rahisi kiasi gani mpaka wakapenya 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 wakaingia bila support ya watu ambao wanatoka pale? Nazungumzia viongozi, walifanikiwa vipi? Kwa sababu it's not something ambayo naweza nikasema eti imepangwa tu hivi hivi, mpaka wanaenda wanachoma magari, wanachoma. Hivi vitu pia vinafanyika na mipango, wanataka hivi vitu vibadilike. Kwa mfano kama kuchoma magari, si nachoma afu baadaye wanaandika kwamba hatuna magari, pesa ndio hiyo inatolewa, wanaenda kununua magari nani mpya mpya. So before uamini chochote kutoka kwa hao watu inabidi uwe makini sana. Mimi nimekataa kuamini kwamba watu walivamia police station. Ndiyo ilivamiwa, lakini sio hivyo inavyosemekana kwamba ni waandamanaji, eti watu wengine walitumwa na Rigathi Gachagua. It doesn't make sense. Hata Kimani Ichung'wah wakati anatuambia stories za, najua wanasiasa ni kuharibiana majina, it's something ambayo hivyo ndo wanaifanya. We can't defend that. Ni kitu ambacho hatuwezi, wanasiasa wako hivyo, kuharibiana majina. Hata kama Rigathi, yani wanataka kusema oh, Rigathi anatuma, waga haijai. Mimi kwangu mimi sijai kuiamini kauli kama ya eti Rigathi alituma watu waende wakafanye nini kwa wazazi wa Kimani. Kimani anatuambia eti babake na mamake karibu hata wauawe na watu ambao walikuwa wametumwa na Rigathi Gachagua. Alafu jamaa anaongea hivyo na hawezi akaenda kurekod hata hatuna hata OB, yani hata kurekod tu kwamba kuna watu walitaka kuua wazazi wangu, hakuna kitu. Ni propaganda nyingi tu ili itengenezwe picha kwamba maandamano haifai kuruhusiwa kwa sababu maandamano yenyewe inaleta madhara kama hivi na hii na hii na hii. Na ndio maana Murkomen akaambiwa hizo stories zenu, hizo orders ambazo mnazitoa, hebu ziangalieni vizuri. Hizo za mtu akikaribia sijui kituo cha polisi afanyiwe nini, hizo inabidi mziangalie tena kwa mara nyingine. Watu hawawezi wakaamini tu bure bure kwamba vitu kama hivyo vinafanyika, inakuwa ni vigumu sana.
But hawataki kuambiwa, but sisi tunajua. Kama ni script tunajua kabisa hii hapa ni script. Kama ni story ambayo ni ukweli tunajua vizuri kabisa hii hapa ni ukweli. So there is no way wataanza kutuconvince kwamba sio wao wanapanga hivi vitu. Kwanza wanafanyaga uchunguzi haraka haraka ndio muone sisi tunapambana, sisi tumeshafanya uchunguzi. Bana, hakuna mtu ambaye ataenda police station afu bado akaekae mtaani, afu bado akaekae anaongea na wenzake kupitia. Ni ngumu, ni ngumu. Mtu anaenda exile kabisa, yani hata simu hakui nayo, kwa sababu anajua hapa one mistake nimekamatwa. Hawafuatagi damu, hawafuatagi nyama hawa watu, simu watajua uko wapi. Umeelewa? Hata sisi hapa wakitaka kutukujia ni rahisi sana. Ndio maana unakutaga asubuhi tunaamkia taarifa kwamba mtu fulani fulani ashakujiwa na vitu kama hivyo. Umeelewa mtazamaji wangu? So watu wawe makini, tuwe tu makini na namna ambavyo tunaishi na hawa watu, na most of the time wanapotuambia vitu inabidi tuwe makini sana na hivyo vitu ambavyo wanatuambia. Kama ni ukweli utajua kabisa hapa ni ukweli. Fikiria, always umiza akili, utafuta ukweli kuhusu haya yote ambayo yanaendelea. But on the other side, Murkomen bado ame maintain tu kwamba wao wataendelea kutetea maafisa wa polisi. Yes. Wataendelea kutetea maafisa wa polisi, and I was listening to him. Nikasema wewe Murkomen wewe, yani hamuoni hata kwamba mnakosea wananchi kwa kuzungumza hivyo vitu ambavyo mnazungumza. Bado tu unaendelea kurudia the same same thing. Oh, mta protect sasa. Wananchi mtawa protect siku gani? Kwa sababu hawa wote wananchi, maafisa wa polisi wananchi, wananchi wa kawaida maskini pia ni wananchi. Sasa hakikisheni mna but they always don't balance. Hawa viongozi wa Kenya they always huwa hawa balance. Ndio kitu ambacho kinaonekana hapa mtazamaji wangu. Anyways, wacha ni sign out. Mengine bado yanafuata, kwa hiyo ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. And kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Make sure umesubscribe kama bado hauja subscribe. Then pia kwa wale ambao wanasema jamani, acha ni share kwa wale watatu ambao wanaipenda kwa lugha nyepesi, there is no problem. Unapo share inamaanisha unani support na mimi. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.